Wa Msimbazi Simba hatimaye kukaribishwa na Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Kwa sasa ni nyota wa Simba Victor Patrick Akpan alifunga goli pekee la kufutia machozi kwa wagosi wa Kaya. Ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao mchezo wa mwisho ulikuwa ni katika uwanja wa Ushirika Moshi, walioshinda kwa magoli ya Moses Phiri na John Raphael Bocco. Huu ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao pia wanasoka watakuwa na sababu ya kumkumbuka nyota wa zamani wa Ruvu Shooting Graham Naftal aliyepoteza maisha wiki hii. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu Graham Naftal. 1-0. Hicho ni kipenga cha Jones Arukia kikiashiria kuanza safari ya mchezo huu wa ligi kuu ya NBC katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Ni mchezo mzuri, mchezo wenye kumbukumbu nyingi, mchezo wenye burudani ya kutosha. Wagosi wa Kaya Coastal Union Mangushi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi Tenje Juma Albano, mpira wake unakwenda nje mpaka kwenye jukwaa la Sports. Hao ni mashabiki wa wagosi wa Kaya. Boli itembee. Clatous Chota Chama nyunyiza mpira alipokuwa John Raphael Bocco, nafasi kwa Enoch Inonga, mpira unakwenda, alitafutwa alipokuwa John Raphael Bocco, akaucheza kwa kichwa. Enoch Inonga Baka akaugonga kwa kisigino na mpira ukaenda nje, akilalama kwamba mchezaji wa mwisho kugusa alikuwa ni Khatib Ali. Kona ya Simba imeanza fupi, Moses Phiri ndani huko, anacheza mlinda mlango, mwamuzi anasema ni offside wa Simba Sports Club. Chama Clatous kwa John Bocco, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Henock Inonga amewacha mpira kwa Ahmad Rajab maji mengi. Ahmad Rajab, mpira wake unakwenda nje, ni goal kick. Akifanya interception nzuri, cheza pasi nzuri alipokuwa Mubarak Gerard Hamza Ngamchia. Mubarak Gwalala, Tenje Juma, Vincent amewekwa kazini, amekumbushwa kwamba upo katika ligi kuu ya NBC na unacheza na Wagosi wa Kaya. Aishi Salum Manula aliyemrudisha kazini alikuwa ni Vincent Abubakar Vincent. Ikiwa tena Zimbwe Junior Mohamed Hussein, inawekwa pasi ndani kwa John Raphael Bocco, anacheza mlinda mlango Mahmoud Hussein, analalama John Raphael Bocco. Pasi mdondosho kutoka kwa mlinzi wa kushoto, alikataa Lameck Lawi katika kitu ambacho wana Simba na John Raphael Bocco wakilalama kwamba ni madhambi amecheza Lameck Lawi kwa Captain Fantastic, haijamshawishi. Lusaka Triple C, Clatous Chota Chama anamfinya mtu Chama. Moses Phiri kwa Chama tena, imedondoshwa kwa Pape Ousmane Sakho. Offside. Kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 2 kimenyanyuka tena kikiashiria kwamba ameotea Pape Ousmane Sakho. Picha za Azam TV haziongopi. Hapo mpira umeshatoka. Wakati upo mguuni alikuwa ameotea Sakho. Mwamuzi msaka. Inawekwa tena upande wa pili alipokuwa mwamba wa Lusaka, ni yeye tena Triple C. Mzamiru inanyunyizwa mpaka alipokuwa John Bocco, anakamata mlinda mlango John Bocco. Ulimkuta kichwani lakini haukutoka na kulamba baadhi ya neema kwenye kikosi cha wagosi wa Kaya, wakiweka fedha watu kadha wa kadha, na jana wakiwa wametangaziwa udhamini wa mchezaji bora wa mwezi na K4S Security, kampuni ya ulinzi ambao pia ni wadhamini wenza wa wagosi wa Kaya, wameamua kuongeza kitu. Mpaka ukiona watu wanaongeza kitu maana yake ni kwamba ushawishi upo. Pasi ya Clatous Chota Chama ambayo iling'amuliwa na mwamuzi msaidizi nambari 2 kwamba ni offside kwenda kwa Pape Ousmane Sakho. Kazi ya uamuzi ni kazi ngumu sana.
Vinginevyo Simba wangekuwa tayari wako mbele kwa bao 1-0. Mpira wa miguu haubagui, una mashabiki wa kila aina, kila jinsi, kila kada na kila rika. Ukichezwa kati tu lakini hakuna goli. Mwamba huyo hapo. Ngoreme Park 77 Tanga hiyo, wakiwa wanaendelea kuanikiza, wakiwa wanaendelea kuupa ujoto ujoto mchezo ambao umeshuhudia kosa kosa za hapa na pale, ikiwemo hii ya Vincent Aboubakar iliyomfanya Aishi Salum Manula atandaze mbavu zake na kuinusuru Simba. Hamad Rajab Majimengi anakwenda chini, mwamuzi anasema hujanishawishi, ni kona. Hamad Majimengi akilalama kwamba amechezewa ndivyo sivyo na Joash Onyango Acheng. Mwamuzi Jonesia Rukia hajashawishika. Gwalala, mchezaji mzuri sana Grayson Gwalala, na pasi yake imefika kwa Vincent Aboubakar, anatambuka uzuri sana alipokuwa Mohamed Hussein. Vincent Aboubakar, Vincent na cross nzuri ndani, anacheza na kuondosha Enoch Inonga Baka. Mwamba Lusaka, pasi ya kichwa kwa Mzamiru Yasin. Kumfo Hamadi Majimengi anapokwa umiliki wa mpira kwa kuchezewa ndivyo sivyo. Hamad Rajab Majimengi na mwamuzi Jonesia Rukia anasema hiyo ni foul, akihukumiwa Moses Phiri kwa kumchezea ndivyo sivyo Hamad Rajab Majimengi. Katika dakika 40 za mchezo, hii ni dakika ambayo Bernard Morrison alifunga bao la kutangulia la Simba na si kwa kumkandamiza mwingine. Tazama hiyo. Wasambaa wanasema mwenye hewa ndemwe kizaga, yani anayewashwa ndio anayejikuna. Omar Idi, Grayson Gerard Gwalala unakwenda nje. Kiungo mshambuliaji Grayson Gerard Gwalala akijaribu kutokea nje eneo la penalty. Mwamba Lusaka Triple C inaweka pasi penyeza kwa Moses Phiri, nafasi kwa Simba, mpira unakwenda nje. Ile kwa pasi mpenyezo kwa Moses Phiri General, ila hesabu zake zikakataa. Alitengenezewa mpira mwingine na zinamalizwa na kipenga cha mwamuzi Jonesia Rukia. Dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tunaangalia kama tunaweza tukazishuhudia katika dakika 45 za kipindi cha pili ambazo zinaanzishwa kwa mara nyingine tena na mwamuzi Jonesia Rukia. Mabadiliko katika eneo la mlinda mlango kwa Simba, Beno David Kakolanya akiingia kuchukua nafasi ya Aishi Salum Manula katika dakika hizi 45 za kipindi cha pili. Na michezo ambao hawakufunga goli kipindi cha kwanza iliisha kwa sare bila kufungana. Shomari Kapombe na mpira mzuri ndani, anacheza mlinda mlango Mahmoud Hussein. Walifunga goli kipindi cha Mzamiru Yasin, Kosario Kanute, Mwamba Lusaka Chama, Clatous Chota Chama, Moses! Mpira unakwenda nje ya Moses Phiri. Hii ni kama kukuta mmea wa kijani kibichi katika jangwa kubwa. Kumuona Moses Phiri akikosa goli katika mazingira kama haya si jambo ambalo wamezoea kuliona na Simba, wala si jambo ambalo wanaweza kulitaraji watu wa soka. Yeye mwenyewe pia haamini kama ameuacha kwa Chama. Anauacha kwa kisigino kwa Mohamed Hussein, weka cross chini chini kwa John Raphael Bocco, anapinduka. Mpira unakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Alitaka kucheza danganya toto ile John Raphael Bocco, kama anarudi aende. Akawa makini Lameck Lawi, lakini mpira pia ukawa na kasi kuliko Moses Phiri. Chama kwa Mzamiru Yasin, ameuacha tena kwa Mwamba Lusaka. Chama kwa General Moses Phiri, anampunza Phiri! Wanaishuhudia salute mashabiki wa Simba katika uwanja wa Mkwakwani. General Moses Phiri.
Simba 1-0 wakiongoza wekundu wa Msimbazi. Amerejea nyumbani lakini amerejea kikazi. Ni Pape Sakho sasa anaiweka alipokuwa John Raphael Bocco, Captain Fantastic. Inapigwa pasi ya kupenyeza kwa Shomari Salum Kapombe. Shomari Kapombe anakwenda chini. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Nafasi ya Simba ya kuandika goli la pili. Amechezewa ndivyo sivyo Shomari Salum Kapombe, na ameing'amua Mama Giovanni. Ameing'amua mwamuzi wakati Jonesi Arukia aliona bora Yeshe Lame Klawi. Kwa nini apite Shomari Kapombe na mpira pamoja? Akaona ni bora kimoja kiende, Shomari abaki. Bao la 10 katika NBC Premier League, jambo linalomduaza Salim Bawaziri, jambo linalomduaza Ahmed Aurora, jambo linaloduaza wagosi wa kaya Coastal Union. Mtenje Albano akijenga hoja. Boys, what's gonna happen? Anapiga hesabu, anakodoa macho Moses Phiri! Yapo mengi yaliyokuwa magumu kwa Moses Phiri, lakini kufunga haijawahi kuwa miongoni mwa hayo. Ahmed Ali anasema shughuli imekwisha. Simba anasema shughuli imekwisha. Mwina Seif Kaduguda anasema shughuli imemalizika. General Moses Phiri yanayohitaji usaidizi. Hii hapa penalty iliyosababishwa na Lame Klawi na ikawekwa kambani na Moses Phiri General. Sasa akilingana magoli ya kufunga katika NBC Premier League na mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele. Baka Chama hajafanikiwa. Tenje! Mpira unakwenda nje, ni goal kick wa kurushwa. Augustine Okrah akipokea maelekezo. Okra Magic. Gwalala Kumfo anacheza mlinda mlango uzuri mno. Kolanya no Aishi Manula, no problem. What a save. Inawekwa ndani huko, nafasi kwa Gosi Wakaya. Bado Mubarak tena ni mpira unampita katikati ya miguu. Mtenje Juma Albano, mpira unakwenda nje. Goal kick. Augustine Okrah akiingia kuchukua nafasi ya Pape Ousmane Sakho ambaye goli lake kipindi cha kwanza ambao alifanikiwa walau kupata goli dhidi ya Simba hivi karibuni. Ni mchezo ambao walicheza msimu uliopita wakipoteza kwa magoli 2-1. Bao la Victor Patrick Akpan ambaye kwa sasa yupo katika bench na ni miongoni mwa wachezaji wa akiba wa Simba. Moses Phiri akifanya kazi nzuri ya kumgaragaza kwanza mlinzi wakati Khatib Kombo, cha pili kuweka mpira kambani, cha tatu ni saluti kwake na kwa mashabiki wa Simba. Bao la pili akilifunga kwa mkwaju wa penalty baada ya kuchezewa ndivyo sivyo kwa Shomari Salum Kapombe. Aliuficha na akaweka password ama zile patterns za kukoroga koroga. Nini wafanye mashabiki wa Coastal Union? Mbele kwa Mubarak Gerard Hamza, Vincent Abubakar Vincent piga pasi ya kupenyeza, anatoka vizuri sana Beno Kakolanya, nice timing. Amekwenda nje Bertrand Kafeina, ameingia Gustav Simon Lunkombi. Inonga Baka na kumalizia kazi aliyoanza, ingawaje bado umiliki ni kwa Agosti Wakaya. Grayson Gwalala, pasi nzuri kwa Mubarak Gerard Hamza, mpira wake unakwenda nje, makadirio yamekwenda tofauti na alivyowaza na mpira unakuwa ni Hamza. Amekuwa bora, ni kinara magoli mpaka sasa kwenye kikosi cha Wagosi wa Kaya, magoli 5 na assist 2, akihusika kwenye magoli 7 ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Hamad Rajab Maji Mengi, Cosmas, mpira wake unakwenda nje. Bench la Simba licha ya kwamba linaongoza kwa magoli 2, lakini bado Imewekwa upande wa pili alipokuwa Zimbwe Junior. Mohamed Hussein anamfinya mtu. Mohamed Hussein Zimbwe Junior anawekwa chini, ni free kick. Zimbwe Junior Mohamed Hussein aliona ni bora kufinya kuliko kupiga cross, na Cosmas Lucas aliona ni bora kucheza mwili kuliko mpira. Wambao hapo, ukipanda kule juu panakuwa pafupi kama umeshinda, ila kama umefungwa kunakuwa kurefu kweli kweli. Baraka Omar Idi, Baraka Hamza upande wa pili alipokuwa Hamad Rajab Maji Mengi, yeye dhidi ya Mohamed Hussein. Hamad Rajab anamkomba mtu Maji Mengi na pasi nzuri, lakini anakataa Henock Inonga kwa shuti la chini chini, mpira unambamba na kwenda nje. Wanashika vichwa Wagosi wa Kaya, anakataa Mama Giovanni, anakataa Mama Giovanni kusema hiyo ni kona, hakucheza kwa mkono, alimkomba mtu uzuri Hamad Rajab Maji Mengi baada ya kuondosha Henock Inonga. Hamad Rajab Maji Mengi gezo ndani huko anakwenda juu, mlinda mlango na kunyaka Beno David Kakolanya. Chama Mwamba Lusaka anamwekea tena Kiberenge Augustine Okra. Okra Magic with the pace. Okra Magic. Okra Augustine anakwenda chini baada ya kudhibitiwa na Khatib Kombo. Chama. Wow. Mwamba Lusaka Triple C. Oh. Moses Phiri. Augustine Okra. Wow, no look pass. Mwamba Lusaka Triple C. Moses Phiri. Yeye anataka magoli. Phiri! Boko! Chama Clatous! Mwamba Lusaka! Football brain! Anaandika bao la tatu kwa Simba. Sikio la kufa lisikii dawa. Moses Phiri alilitafuta akakataa mlinda mlango Mahmud, lakini ilipowekwa na kumkuta Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, mbele yake zilikuwepo nyavu na akauweka kambani. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wamechachatika sana wagosi wa Kaya. Hatimaye kapu la magoli lina magoli matatu, nyekundu ikitawala, lakini ni nyekundu ambayo inatoka mitaa ya Msimbazi, Kariakoo. Mzamiru Yasin Said anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika uwanja wa Mkwakwani katika dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC. Dakika 90 ambazo zimeshuhudia Simba wakishinda mchezo wa 10 katika NBC Premier League. Na full times CCM Mkwakwani, Coastal Union 0, Simba Sports Club 3. Bye bye, wa maakumu salam.